Hapo hapo Chino, kumekuwa na hii tabia ya Tanzania, naweza nikasema hivyo, hata huko duniani inawezekana ipo, lakini Tanzania nataka nizungumze sana kwa sababu ndio mazingira tuko nayo.
Ambao tumejitokeza mahala hapa kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho za kumwaga mpendwa wetu Joyce Mapunda ambaye kimsingi dakika 56 ameziandika ulimwenguni.
Watu wanasema kwamba tuna ile tabia ya kumsifia mtu akitangulia mbele za haki. Ukikuja huko mtaani wanasema bana Chino sio mtu huyo bana, mtu mbaya, mara sikafanya hiki na hiki na hiki.
Hivi sasa anaingia ni naibu mufti wa Tanzania Sheikh Ali Hamisi, ambaye kimsingi yeye atapokelewa hapa na kamati.
Pengine kwa nini sisi tunamsifia hasa mtu akifa na sio kumpa maua yake akiwa hai? Kwenye hilo Chino na lipi, na miongoni mwa watu ambao pia naona unarushiwa sana mawe kwenye hili?
Lakini endelea kutambua uwepo wa viongozi mbalimbali, ikiwepo mkuu wa wilaya Kinondoni Mheshimiwa Saad Mtambule, lakini kutoka Kazi Hisani tunaye Boniface Mwamposa, lakini Sanga na viongozi wengine, wasanii, watu mbalimbali ambao kimsingi lengo kubwa ni kuhakikisha hii leo tunamwaga kwa heshima kubwa mama yetu Joyce Mapunda ambaye ameacha historia kubwa sana katika uso wa ulimwengu Tanzania, maisha halisi ya kutambua thamani ya mwanadamu kuendelea kufanya yenye tija na ambayo ataendelea kukumbukwa daima katika uso wa ulimwengu.
Kwa sababu wakati unakuwa tena huwezi kumzuru mtu yoyote kwa vile ambavyo pengine labda unafanikiwa au kwa vile ambavyo unafanya vizuri. Yaani unakuwa wakati ambao yani unakuwa wewe ndio unaenda kufutika. Kwa hiyo mtu anaona sasa hapa ndio wakati wa kuongea ukweli ambao alikuwa anaujua. Unanielewa sio? Lakini wakati huu unakuwa hai, mtu akiongelea kwamba la Chino ni mtu mzuri kuliko mtu yoyote, tayari yeye naye anaona kama anakupandisha wewe cheo, yeye anajishusha. Anaelewa sijui? Wakati inatakiwa uishi kwa ukweli, uishi bila kuweka vitu moyoni mwako.
Karibu sana naibu mufti Sheikh Ali Hamisi Ngeruko mahala hapa Leaders Club, na baada ya hapo moja kwa moja tutaelekea kuanza ratiba yetu,
Hayo ndo maisha ya kweli. Na hayo ndo maisha ambayo hata mimi napambana niwe nayo, kwamba nina kitu moyoni nitakisema, bwana hichi kitu sijakipenda, kiko sawa. Na kitu naweza hakitoniumiza moyoni, lakini kibaya kimefanyika na kipotezea kwa sababu hakiko moyoni.
na kisha utaratibu mwingine utafuata kituo cha hapa.
Ila kama kinaishi natakiwa nikiongee kisiwepo.
Moja ya andiko ambalo litabaki kukumbukwa milele kwa jina lake alivyotupitisha pia Joyce Mapunda, ni miongoni
Ila kama nimekichukulia simple hakina umuhimu, sitakiwi kuongea wala sitakiwi kuweka moyoni, ina maana nimekifuta. Ina maana naishi nikiwa huru.
mwa mtu ambaye alikuwa anaamini sana sana kwenye mambo sana ya kazi.
Ushanielewa sijui? Kwa hiyo hayo ndo naona ndo maisha mazuri kwa upande wangu mimi. Kwa hiyo sishangai.
Na siku alipopita kipindi lake moja, na akasema usipoteze tumaini, sababu hata kiwango kidogo cha Mungu kinaweza
Unachotakiwa wewe kuishi kwenye ule usawa ambao wewe unauhitaji. Yaani unaona mimi siwezi kupata hela nikaitumia tu yote, au sio? Nikipata hela lazima nitaangalia maskini au watoto wawili watatu nitagawana nao kupitia hichi angalau kidogo, hiyo ndo furaha yangu. Basi unafanya kama unaona mimi bwana maisha yangu bwana napenda niwe hivi, niwe mkweli, ishi sahihi, kwa sababu maandiko yapo na dini zimetufundisha, wazazi wetu wametufundisha, hawezi kutufundisha vitu vibaya.
hii leo. Karibu sana sana naibu mufti, ukiwa umesimamiana pia na familia pamoja na Boniface Mwamposa. Na baada ya hapo tutaelekea moja kwa moja kwenye ratiba yetu.
Wametufundisha tupendane, tuheshimiane, tuheshimu, tumthamini mtu yoyote unayemjua usimjua, pende mtu yoyote unayemjua usimjua.
Hivi sasa anasimamia pia Kinondoni Mheshimiwa Saadi Mtambule. Nategemea hapo baadaye pia kuungana na viongozi mbalimbali wa serikali ikiwemo katibu mkuu Wizara ya Michezo hapo baadaye Johnson Msigwa.
Hayo ndio maisha sahihi, na usiwe mwepesi wa kufanya ubaya kwa mtu yoyote pasipokuwa hajawahi kukufanyia ubaya, au sio bwana? Hiyo nayo ndio kitu cha kuogopa sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni hivyo tu, ni hayo machache, siwezi kuzungumzia sana. Jua kwa mimi ambayo, kwa sababu ni mwanamuziki pia, anafanya show kila siku. Mkataba wa show ni mgumu. Yaani mkataba wa hizi kazi zetu hizi, mtu usha confirm show sehemu fulani, kwanza unatakiwa uondoke siku moja kabla na umalize show, ufuate taratibu ambazo zimepangwa kwenye ule mkataba, umalizane nao ndio uweze kuwa uhuru urudi kwenu. Kwa na imani kaka zangu wengi walitamani kuwepo siku ya leo, lakini mikataba yao inabidi muelewe, mikataba ya wasanii ni migumu. Yaani unaweza kupelekwa mahakamani alafu nyinyi hamwezi kuhusika kusaidia mahakamani kwa sababu ya nini? Ya eti kutokea kwenye nini, kwenye msiba. Kwa hiyo vile kumuombea tu popote ulipo ni kitu kikubwa. Hata mimi nilimuombea japokuwa namfahamu lakini sikuwahi kuwa karibu naye, ila mtoto wake ndo alikuwa rafiki yangu Babla Lita, tulishawahi kucheza pamoja. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nakifahamu na nimekibeba kwa sababu ni mama yake mzazi. Unajua upendo wa mama unavyokuwa, afu mamako awe hayupo.
Yeah.
Kwa hiyo nimeheshimu na nilimuombea tangu kabla sijafika, na nimeforce kupata tiketi ya asubuhi, nimefika. Namshukuru Mungu nimewahi. Tumuombee, na imani kaka zangu wote wako wanamuombea, kaka zangu wote wako wana upendo. So watu ambao wanajitenga, hapana, hilo mimi nakataa kwa 100%. Kwanza wasanii ndio watu pia ambao wana huruma sana sana. Mimi naamini hilo kwa asilimia kubwa. Na hata wasanii wa Bongo Movie wote wana huruma. That's why umeona wako hapa. Lakini changamoto ni mikataba. Yani wewe watu washa kusaini tarehe fulani. Na hiyo tarehe watu hamna mtu aliyejua kama kutatokea hili tatizo. Ushanielewa sijui. Imetokea bahati mbaya, mtu tayari kashasafiri, hayuko kwenye kazi. Unanielewa sijui. Na mara nyingi misiba yote tunaona imetokea watu wakiwa kwenye kazi. Yaani imetokea bahati mbaya.
Labda kuna haja ya mikataba labda kuiweka sawa.
Yeah. Sasa hapo hiyo ni mipango ya watu ambao wanatoa hela yao nyingi. Unakuta mtu anakulipa milioni labda 50 kwenye show. Anajua mwenyewe ambavyo ameanza kuitangaza show yake. Anajua mwenyewe investment ambayo pia ameitumia. Alafu umefika leo, kesho kuna msiba unataka urudi. Alafu mtu uko sijui wapi, inahitaji visa, inahitaji nini. Sio rahisi, tusiwalaumu.
Ukiachana na huo mkataba, kuna mkataba upi ambao labda kwako pia ni mgumu ukiachana na huo?
Mikataba yote ni migumu. Unapokuwa msanii, unapoitwa labda Arusha, hutakiwi kufanya show sehemu nyingine yote mpaka umalizane nao watu ambao umekubaliana nao.
Na pale unapokubaliana nao unatoa price yako ambayo unaona itakukizi, ambayo itakufanya hakuna ratiba yote ambayo itaingilia katika kile unachokifanya, au sio bwana? Kwa hiyo mikataba inakuwaga migumu kwa staili hiyo, kwamba unapofika maliza kazi ya watu ndio endelee na mambo yako, kwa sababu watu hawaelewi, washakulipa hela, washalipa hela matangazo, washalipa hela kila kitu, watu wanapambana, wanasubiri nao warudishe cha kwao.
Wamesema kwamba kuna moment ambayo wewe na ulikuwa karibu na rafiki yako ambaye pia ni mtoto wa marehemu. Ni moment gani ambayo labda alikuwa anakuambia kuhusiana na mamake baada ya kufariki?
Ni zamani sana, japokuwa naye hakuwa rafiki yangu sana, lakini nilikuwa ni mtu namfahamu, tulikuwa tunacheza sehemu moja. Na ni mtu tu ambaye anaonyesha na upendo. Mama ni mama, unaelewa, nilikuwa na upendo na mama yake. Na mimi niliheshimu hilo na naheshimu hilo, na ndio maana nimefika hapa. Yeah.
Okay. Siku kadhaa nyuma tumeona umetoa ngoma ukiwa na Skis pamoja na Star.
Sasa tusiongelee ngoma hapa, tuko msibani, samahani.
Chino, upo kwenye DSTV, Diva and the Hustlers, ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi kule, na mama yetu pia alikuwapo ni mwigizaji pia katika huko huko DSTV kwa maana ya Huba pia. Nataka nifahamu kama mfanyakazi mwenzako pia katika kampuni ambayo unafanya kazi wote, ni mtu wa namna gani hasa na namna alivyoondoka pia pengo lake litakuwaje, na kwako ulivyopata msiba ulikuwa na kipi ambacho kilikujia haraka haraka?
Kiukweli mimi sijawahi kuwa karibu naye, kwa hiyo siwezi kumzungumzia chochote kwa sababu sina ninachokijua, lakini ninachokiona tu ni mama ambaye ana kipaji kikubwa na tunamuona ana upendo kwa baadhi ya watu ambao tunasikia waliwahi kuwa karibu naye. Unajua jinsi unavyoishi na watu, sifa zako zitasambaa tu. Kwa hiyo sifa zake nilizozipata ni mtu mzuri, ana upendo, na unaona ndio ambavyo watu wamekusanyika. Hata mimi niko hapa kwa sababu ya huo upendo ambao aliufanya, japo sio kwangu lakini kwa watu wengine, lakini umenivutia na mimi umenifanya nimheshimu, nimejisikia kuumia na nimehusika kwenye msiba. Jua kwa mimi ambayo, kwa sababu ni mwanamuziki pia, anafanya show kila siku. Mkataba wa show ni mgumu. Yaani mkataba wa hizi kazi zetu hizi, mtu usha confirm show sehemu fulani, kwanza unatakiwa uondoke siku moja kabla na umalize show, ufuate taratibu ambazo zimepangwa kwenye ule mkataba, umalizane nao ndio uweze kuwa uhuru urudi kwenu. Kwa na imani kaka zangu wengi walitamani kuwepo siku ya leo, lakini mikataba yao inabidi muelewe, mikataba ya wasanii ni migumu. Yaani unaweza kupelekwa mahakamani alafu nyinyi hamwezi kuhusika kusaidia mahakamani kwa sababu ya nini? Ya eti kutokea kwenye nini, kwenye msiba. Kwa hiyo vile kumuombea tu popote ulipo ni kitu kikubwa. Hata mimi nilimuombea japokuwa namfahamu lakini sikuwahi kuwa karibu naye, ila mtoto wake ndo alikuwa rafiki yangu Babla Lita, tulishawahi kucheza pamoja. Kwa hiyo.
Bongo Trendy TV.